Awamu ya tatu ya ufukuzi wa miili ya Shakahola kwa mchungaji Tata Paul Mackenzie inatarajiwa kuanza siku ya Jumanne hapo kesho. Mwanahabari wetu Kevin Mutai amerudi Malindi, kaunti ya Kilifi, kufuatilia kila hatua ya shughuli hiyo. Sasa tuungane naye moja kwa moja kwa kina zaidi, mtazamaji, cha taarifa hiyo. Mutai, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe mikakati iliyopo kwanza kwa awamu hii ya tatu hapo kesho.
Naam, shukran Nick. Mtazamaji, hivi sasa kinachoendelea ni kwamba maandalizi yanafanyika katika eneo hilo la Shakahola, kwani hapo kesho ndio tutatarajia shughuli ya fukua fukua itaanza rasmi na itazinduliwa na waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki. Hivi sasa anayeongoza maandalizi hayo ni mshirikishi wa ukanda huu wa Pwani Roda Onyancha, ambaye amekuwa ni afisa ambaye amekuwa akisimamia ama akiongoza operesheni nzima ambayo imekuwa ikiendelea maeneo hayo. Vile vile mtazamaji, shughuli ya kuokoa wale ambao bado wanaaminika wako wanashiriki kwenye mfungo inaendelea Shakahola, ilhali tu kwa siku tatu zilizopita maafisa hawajafanikiwa kumpata mtu yeyote, ila tu wanaamini kwamba juhudi zaidi wakiweka pia kupata teknolojia kutumia zaidi itaweza kuchangia pakubwa katika kuwanasua wale ambao wako mwituni Chakama. Kwa hakika mtazamaji, ni hali ambayo tufuatilie kwa ukaribu sana, ikiwa ni siku sita kabla ya kukamilika kwa ile uchunguzi wa maiti ambayo imekuwa ikiendelea katika kafani ya hospitali ndogo ya kaunti ya Malindi. Kufikia sasa pia mtazamaji, tunachojua ni kwamba idadi ya wafu imefika watu 242 ambao waliweza kuangamia kutokana na imani hiyo potovu ya funga hadi kufa, na huenda idadi hiyo ikaongezeka, kwani hiyo jana waziri wa usalama Kithure Kindiki aliweza kutaja kwamba maeneo ya makaburi yameweza kupatikana ni zaidi ya 20, na hayo ni makaburi ya halaiki, akiweza kutaja kwamba kuna uwezekano wa hata maiti zaidi ya moja kupatikana kwenye kaburi moja, ilhali ikaweza kutupa tu taswira ya kuweza kuonyesha kwamba idadi hiyo ya watu ambao wameangamia huenda ikaongezeka. Ila tu mtazamaji, niko na wenzangu, siko peke yangu. Peter Wainaina yuko hapa, Farhia Hussein, Brian Wachira na hata Tony Dadi. Tumezama kichakani Chakama na tutakupasha mengi zaidi kuhusu yale yote ambayo yatatokea kuanzia hapo kesho, wakati ambapo waziri ataweza kuzindua awamu ya tatu ya ufukuzi. Nick.